Jamani, lingo la sana. Unaambiwa hata mchele unachenga lakini haumzidi Messi. Unaangalia PTV au si bwana Tanzania? Usisahau kusubscribe. Si nimeelewa, si Kiingereza nimepatia, si Kiingereza hicho.
Naona mashabiki wamejisogeza hapa, wanapiga picha hapa, jinsi gani wanavyomkubali Zuchu, au sio?
Ndio maana wamejitokeza kwa wingi, wanamkubali mwanadada yani. Wangekuwa wamkubali usingewaona.
Au sio?
Baba.
Nakubalika sana.
Anakubalika sana. Wangekuwa wamkubali usingeona watu wote hao. Simuona watu wamekuja wengi kwa sababu ya kumpokea yeye mwanadada nini.
Mrembo Zuchu.
Mrembo Zuchu.
Zuchu anafaa kuimba taarabu ama bongo flava?
Bongo Flava, Bongo Flava. Taarabu zina wenyewe bwana.
Taarabu sio level yake.
Sio level yake, sio level yake, sio level. Hajafikia huko. Huko anatakiwa aende kina Lady Jaydee sasa ndio wakati wao.
Yale DJ D aenda kaimbe taarabu.
Ndio wakati wake sasa.
Eh? Ahame bongo flava aenda kaimbe taarabu.
Akaimbe taarabu ndugu yangu.
Bwana.
Kweli?
Bwana, hivi ukimwangalia Zuchu kuanzia chini mpaka juu, ni anafaa kuwa mwanamuziki ama modo hivi kwa haraka haraka ukiangalia?
Yule mwanamuziki.
Zuchu ni mwanamuziki.
Mwanamuziki. Umodo awachie tu akina Lady Jaydee huko na nani, lakini anafaa kuwa mwanamuziki. Mzee baba.
Wana nakwambia ni kwamba Zuchu kama yani anabebwa sana na Diamond Platnumz, ndio maana sasa hivi mitandao ukienda huku na huku Zuchu, Zuchu Zuchu, kwa sababu yuko Wasafi. Zuchu angekuwa kama sio Wasafi kweli, Zuchu angekuwa Zuchu kweli?
Angekuwa Zuchu. Unajua bwana, wanadamu wameumbiwa kusema na kusema kwao bwana, tuache waseme tu, kwa sababu mwanadada ameshakubalika, basi hata wewe mwenyewe itakapofikia wakati ukikubalika wataongea mengi sana. Kwa hiyo mwache mwanadada atambe, wakati wake ndio huo hapo.
Wakati wake kwa hiyo hapa ni wakati wa Zuchu.
Mwache atambe tu, wasiompenda basi wakajinyonge tu, ila sisi tunaompenda watu wache tuendelee kumkubali mwanadada.
Hivi kwa mfano Lady Jaydee, Mwasiti, Nandy na wasanii wengine ambao walifanya vizuri kwenye game ya mziki wa Bongo Flava, wanapokuwa wanaona Zuchu nyota yake inapaa hivi na ngoma zake zinakubalika sana, wale unadhani wanaweza kawa wapo kwenye hali gani kama Lady Jaydee?
Wanaumia kwa sababu tayari wao wakati wao umeshapita. Sasa hivi amemwachia mrembo Zuchu ndo anayefanya mambo yake. Kwa hiyo waache tu na wenyewe sasa hivi watule, maana hata wakati wanaimba wao dada watu walikuwa wamepumzika hapo, naye alikuwa anawasikiliza. Kwa hiyo sasa hivi ni wakati wa mwanadada na kwa hiyo mwache mwanadada tu atambe bwana, kwa kuwa tunamkubali fresh nini.
Wewe inasemekana baada ya kumuona Zuchu hivi anapiga piga picha hapa, mzee unao ukapagawa kidogo, kama unatamani Zuchu angekuwa mrembo wako wewe.
Hapana. Kiukweli ndugu yangu nisikufiche, mimi nampenda sana na namkubali sana.
Unamkubali sana Zuchu?
Yani vibaya mno.
Eh? Vijana wengi wanapenda sana kwenye mitandao kujitokeza kwamba wanatamani kuingia kwenye mahusiano na mrembo Zuchu. Unadhani hii inatokana na nini kwa haraka haraka ukitie?
Mi naona ni mzuri sana kwa muonekano wangu binafsi. Mimi namuona Zuchu ni mzuri sana.
Eh?
Namuona ni mzuri sana.
Mbona watu wanakwambia Zuchu sio mrembo bwana, ukimwangalia angalia?
Ni wao maneno ya watu hao ndo wanayesema.
Kwa hiyo ukimwona Zuchu basi moyo unalipuka mzee.
Vibaya mno ndugu yangu.
Unatamani kuingia kwenye mahusiano kabisa.
Yani natamani yani kama nilivyokuwa namuona pale anapopiga piga zile picha, da nimepagawa kishenzi yani.
Kwa hiyo baada ya kumuona Zuchu anapiga picha hapa basi na wewe ukapagawa kidogo, au sio?
Nimepagawa vibaya mno.
Inasemekana kwamba mrembo Zuchu kwenye game ya muziki wa Bongo Flava kama anakuja kwa kasi kubwa hivi na kama anakwenda kuwazima hivi wale wasanii wa kongwe kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Wewe unaizungumziaje
Kwa hilo ndugu yangu ameshawazima, sio anakuja kuwazima, tayari ameshawazima. Mpaka sasa hivi mimi namkubali sana, yuko juu yani.
Zuchu kwenye game ya muziki wa Bongo Flava?
Yani amewafunika wote. Wale wa Kongo tuliokuwa tunawasikia kina Lady Jaydee, wakina nani wale wote hatuwasikii tena.
Wakina Mwasiti.
Wakina Masiti, wakina nani wote hao ndugu yangu wote.
Lakini Lady Jaydee ni ukumbuke ni mkongwe bwana Jide.
Mkongo lakini ukongo wake ushapita. Sasa hivi tunamkubali mwanadada hapa.
Mrembo Zuchu. Unadhani kasi ya Zuchu kwenye game ya muziki wa Bongo Flava inatokana na nini kwa haraka haraka ukiangalia angalia?
Kwanza yule dada anajiheshimu, ni muonekano wake ni mzuri.
Dada usiondoke, nitakufuata tupige story hapa.
Muonekano wake ni mzuri.
Kwa hiyo Zuchu muonekano wake mzuri.
Ni dada mstaarabu, anajielewa, anaelewa anachokifanya kwenye mziki.
Mbona watu wanakuambia kwamba Zuchu bila Diamond Platnumz Simba hamna Zuchu?
Wapi, sio kweli hayo maneno ya watu ndugu yangu. Dada mwenyewe anajielewa anachokifanya na anajitambua. Kwa hiyo sio lazima Diamond wala nini. Yeye kama yeye dada tu anajitambua nini anachokifanya katika sanaa ya mziki. Kwa hiyo anajielewa vizuri.
Na pia namkubali yani. Nyimbo zake ni nzuri, hakuna mtu asiyemuelewa mwanadada.
Zile ngoma zake nzuri sana za Zuchu.
Nzuri vibaya mno.
Kwa nini Zuchu anapendwa sana na mashabiki wengi sana?
Kwa sababu mwanadada anaeleweka na kila mtu anamkubali. Kama mimi mwenyewe namkubali, lazima na wengine wamkubali.
Bwana mtazamaji, ni kwamba unaweza kudondosha comment yako hapo chini, kwa sababu niko na guy ambaye yeye anafunguka vitu vingi sana hapa kuhusu mziki wa mrembo Zuchu ambaye yuko chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Watu wanakuambia kwamba mrembo Zuchu bila Diamond Platnumz ni kwamba hamna Zuchu. Sasa niko na jamaa ambaye anafunguka vitu vingi sana hapa kwenye microphone za PTV Tanzania. Bwana, kwa mfano sasa Zuchu akaondoka pale Wasafi, atatetereka?
Atetereki, atetereki. Atetereki. Atetereki.
Wanaosema kwamba Zuchu ameshapewa mikoba na Diamond Platnumz ya kumng'alisha nyota. Ni kweli Zuchu ameshavalishwa mikoba ya Diamond?
Wanasema tu, lakini dada nyota yake imeng'aa.
Mapokezi ya Zuchu kwenye game ya muziki wa Bongo Flava yamekuwa ni mapokezi ya tofauti kidogo. Kwa nini Zuchu amekuwa na mapokezi makubwa sana?
Anakubalika. Ndio maana anapokelewa kwa shangwe nyingi sana yani. Kwa kuwa anakubalika.
Kuna jamaa mmoja alicomment kwenye ukurasa wa Instagram wa mrembo Zuchu kwamba Zuchu anakuwa na mahadhi kama ya Kiarabu hivi anapokuwa anaimba kwenye ngoma yake, kwenye zile ngoma zake. Ni kweli kwamba Zuchu ana mahadhi ya Kiarabu kwenye ngoma zake?
Hapana, hapana. Hana kabisa. Hana hayo mawazo.
Ana mahadhi ya Kiarabu.
Mimi namuona yuko kawaida tu. Sijajua kwa wengine wameonaonaje.
Tuliona Rich Mavoko aliondoka pale kwa Diamond Platnumz na sasa hivi hatumsikii kabisa Rich Mavoko. Tuliona Harmonize aliondoka pale kwa Diamond Platnumz, lakini sasa hivi tunaona Harmonize kama anateteleka hivi, halafu pia Rich Mavoko hatumuoni kabisa kwenye game. Inasemekana kwamba ukishakuwa chini ya Diamond Platnumz na baadaye ukaondoka lazima uwe maskini. Hii wewe unaizungumziaje? Zuchu akiondoka atakuja kuwa maskini ama tu ni maneno ya watu kuzungumza mitandaoni?
Hayo ni maneno ya mitandaoni na ni watu wanazungumza kwa kupitia mitandao. Hawezi kutetereka hata akiondoka kwa Diamond leo wala kesho, na ataendelea kusimama na ataendelea kuwa imara kuliko watu wanavyofikiri. Kwa sababu watu wengi wanategemea kwamba akiondoka pale ndio kwamba ataanguka. Si kweli. Dada, watu wanajielewa na anajitambua. Siamini kama anaweza akatetea akayumba kwa lolote lile.
Sababu Harmonize Konde Boy aliondoka kwa Diamond Platnumz na sasa hivi tunaona kasi inapungua hivi kwa Harmonize Konde Boy.
Kila mtu na mashabiki wake. Kwa hiyo mashabiki wake walikuwa wanampenda akiwa kwa Diamond. Ametoka, mashabiki wakamchukia. Kwa hiyo sasa huyu sisi hatuwezi kumchukia kwa sababu tunamuelewa vizuri.
Zile ngoma za Zuchu zinapokuwa zinapigwa hivi ukiwa na mama watoto wako unakuwa unahisi kitu gani? Kama ile cheche kuna litawachoma.
We acha tu.
Watu walizungumza maneno mengi sana kwenye mitandao kwamba Diamond Platnumz kama na Bang na mrembo Zuchu. Wewe unaizungumziaje?
Ndio maana nikakwambia toka pale mwanzo, haya ni maneno ya kwenye mtandao ndugu yangu. Kwenye mitandao watu ni wengi, kila mtu anasema lake. Wewe mwenyewe nafikiri kama unafuatilia mitandao unaona yanaandikwa mengi, lakini ukija kuyafuatilia si ya kweli.
Lakini Zuchu anamuita Diamond baby,
Hayo ni
my sweetie.
maneno ya kisanaa ya kwenye masuala ya tasnia ya sanaa. Kwa hiyo hayo wala asikutishe sana ndugu yangu. Kwa sababu kila anayeimba naye anamuita baby nani, yote ndio, lakini tukawa tukikumbuka hayo ni maneno ya kwenye sanaa.
Kwa haraka haraka, labda neno lipi ambalo ungependa kumwambia Zuchu kwenye hii game ya muziki wa Bongo Flava?
Mimi bwana, neno kubwa nilikuwa namwambia mwanadada asiogope, aendelee kupambana na watu wanamkubali vibaya mno.
Zuchu yo.
Watu wanamkubali kinyama, ni akaye akijua kabisa katika mitaa hii kuna watu wanamkubali kweli kweli yani. Kwa hiyo dada aendelee kupambana wala asiogope.
Namba yake ya simu nayo?
Namba yake ya simu sina.
Maana inasemekana siku moja mzee ulimind kweli kweli, unahitaji namba yake bwana.
Namba yake ya simu sina, ila kuna siku tu naamini nitaipata namba yake.
Angalia unataka kumuongeza mke wa pili nini?
Hapana, hapana.
Au huna sifa kabisa za kumiliki mrembo Zuchu?
Sina sifa, lakini naamini kuna siku tu nitapata namba yake, nitakuwa na chat naye nini, tunasalimiana tu basi. Yaani mimi nikisikia sauti yake tu yani moyo unalipuka.
Moyo unalipuka.
Bwana, shukrani sana.
Asante.
Jina lako tafadhali.
Hapana, jina langu bwana.
Jina hutaki kutoa kabisa. Bwana, shukrani sana.
Poa, asante.
Mtazamaji, ni kwamba unaweza kudondosha komenti yako hapo chini, lakini pia hapo chini kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Kwa hiyo unaweza kubonyeza hayo maandishi ili mambo yaweze kwenda sawa kabisa. Na hii ni PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa, au sio?
Jamani, lingo la sana, unaambiwa hata mchele unachenga lakini haumzidi Messi. Unaangalia PTV au si bwana Tanzania, usisahau kusubscribe. Si nimeelewa? Si Kiingereza nimepatia? Si Kiingereza hicho?